Odi. Mama.
Karibu.
Asante. Habari yako? Salama. Mama yupo?
Mama hayupo, ameenda shamba.
Ameenda wapi? Ameenda shamba. Ameenda muda mrefu sana.
Eh, ameenda muda mrefu.
Na mzima.
Mzima. Karibu.
Asante.
Karibu kichwa.
Asante sana.
Shoti hizo zitapigwa.
Mbona kama iko budget? Lakini iko sawa.
Sio mbaya.
Hapa nyumbani vipi dada? Uko poa? Sasa unajisikiaje na hali yako?
Najisikia vizuri.
Wow, mama.
Ah, mwanangu, kwema?
Salama, habari?
Habari ya salama mzima?
Safi, habari ya kazi. Naona ulikuwa shamba mama.
Eh, mwanangu.
Habari ya siku nyingi mama, vipi?
Kwema mwanangu, mzima?
Mzima sana. Da, naona kilimo sana, mahindi yamenawili na nini?
Ah, mwanangu, si unajua kipindi hiki ni cha masika, kipindi cha kilimo, kijijini ndio kazi zetu hizi mwanangu.
Na kweli kabisa. Na kweli. Na sana. Da, nimefurahi kitu kimoja. Nimefika pale sento watu wamejenga.
Vijana wanachangamka sasa hivi kabisa eh.
Uchumi uko vizuri naona. Sana tu. Kuna huyu binti amenipokea hapa. Amekuwa ni mgeni kwenye macho yangu. Ni binti wa wapi?
Ah, huyu binti ni mtoto wa mzee Jumbe pale, sidhani kama utakumbuka hiyo nyumba, maana umeondoka muda mrefu sana.
Na ni siku nyingi kweli.
Ndiyo mwanangu, wazazi wake wote walifariki. Sasa imebidi nimchukue nije niishi naye. Si unajua tena kibinadamu kusaidiana.
Sawa sawa. Na ni kweli kabisa mama.
Amehangaika hospitali, madawa kienyeji, lakini bado hali yake haijatengemaa.
Nimemuona yani amekaa kinyonge kinyonge. Nimeona jinsi ambavyo amenipokea.
Ni kweli anasumbuliwa na maradhi.
Basi mama, nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba muda wangu wa kurudi mjini ukishafika niondoke naye nikamtibishe. Maana anaonekana ni binti mkarimu sana.
Sawa mwanangu, nitashukuru utakuwa umenisaidia pia mimi.
Sawa sawa mama. Hasa haswa anasumbuliwa na nini?
Hatujajua mwanangu, ila ukienda huko nadhani huko mjini, si unajua mahospitali ni mengi,
Ni kweli, ni kweli mama yangu, ni kweli.
lazima mtajua anasumbuliwa na nini.
Sawa sawa. Da. Binti, naomba niletee maji ya kunywa.
Ah, na we ni muda umepotea makazi.
Basi siku nyingi.